Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina langu naitwa Mary Anderson, natokea mkoa wa Tanga.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la mgongo pamoja na mguu. Wakati nasumbuliwa na mguu kwenye goti, nilienda hospitali nikafanya vipimo, nikaambiwa mifupa inasagana. Lakini baadaye nikawa nasikia maumivu ya mgongo sana.
Ndio.
Nikarudi kwa daktari, daktari akawa amenipa dawa nyingi mno, na baada ya vipimo nikaambiwa kwamba misuli ya mgongo inakaza. Kwa hiyo zile dawa nikaja nazo, lakini baadaye nikawa nasikia ndani yangu kwamba nisizitumie zile dawa.
Ndio.
Huwa nakufuatilia sana Bishop na kufuata kwenye Facebook.
Ndio.
Nikawa nimekuja hapa tangu siku ya Jumapili.
Sawa.
Jana ulipoanza huduma, ulipoanza kusema unawaombea watu, kuna muda uligusa ukasema kuna mtu ambaye ana shida ya misuli na nini.
Ndio.
Nikasikia maumivu makali mno kwenye mgongo ambayo sikuwahi kuyasikia siku zote na maumivu, lakini ya jana yakawa ni makali mno. Nikaendelea kusikia yale maumivu kwa nguvu na kama moto unapita maeneo ya mgongo. Mguu huu jana nilipokuja nilikuwa siwezi kusimama wima kama hivi.
Ndio.
Nikisimama mguu unaishiwa nguvu, imekuwa nikisimama kwa shida hiyo muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo toka jana baada ya maombezi nasimama wima kama hivi, maumivu kwenye mgongo yamekwisha, tena yamekwisha kabisa.
Ndio.
Na hata leo nimekuja, nimeimba, nimesifu, nimeruka.
Maumivu yameondoka.
Maumivu yamekwisha kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Kwa hiyo Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya kabisa, mtumishi.
Amekuweka huru.
Ameniweka huru mbali na mateso.
Na kama alivyokuweka huru na mtoto wako amewekwa huru.
Amina.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina.
God bless you so much.
Asante. Karibu.